Subscribe, like Radio 360.
Yes, of course kwamba watu walivyokuwa wanatarajia ndivyo ilivyokuwa. Mechi imekuwa ni tamu, mechi imekuwa ni ushindani, mechi imekuwa yenye ladha. Leo hii Pamba ameonyesha kitu cha tofauti, ameonyesha ukubwa wa mechi dhidi na Simba kwenye kipindi cha kwanza. Watu wengi hawakutarajia, lakini wapo pia waliotarajia, lakini upinzani umekuwa ni mkubwa. Tuangalie upande wa Simba, goli lilofungwa na Anicet Oura kutoka kwa pasi ya Mpanzu ilikuwa ni goli bora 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 kupita kiasi, lakini Pamba kuonyesha nao wako mchezoni, wako vizuri, kunywea kurudi chini. Mwisho siku nao wakapata free kick, wakapiga mpira free kick ambayo ilizaa moja kwa moja goli, mpira ulienda moja kwa moja mpaka golini na kuweza kupata goli. Hii inaonyesha kwamba Pamba leo hii italeta ushindi mkubwa dhidi ya Simba, imeweza kuonyesha ushindani. Kwa hiyo tusubiri kipindi cha pili tuone, je, leo mkubwa ataanguka au mdogo ataanguka? Tuendelee kushuhudia mpambano huu mkali, tusitoke, tukae kwenye kideo, tusitoke, tukae uwanjani tuangalie ladha ya mpira. Hii ndio ladha ambayo tunasubiri kwa siku zote. Hii ndio yani mechi leo imekuwa kama dabi, bonge la mechi aisee, watu wanaenjoy uwanjani, watu wanaenjoy kwenye vibanda meza. Kikweli leo imekuwa ni mechi ambayo yenye ladha kuliko ambavyo watu wanavyotegemea. Leo hii Simba kapata upinzani mkubwa tofauti na watu walivyokuwa wanategemea. Superb Mpanzu ameonekana kwamba ni mchezaji ambaye anajua kwenye position, lakini pia amekuwa na kasi tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo siku hadi siku Mpanzu anaonekana anazidi kuwa na improvement na kurudi katika kiwango chake ambacho mwanzo alichokuwa nacho. Ametoa performance nzuri, watu wamependezwa na performance alionyesha, na yeye ndio watu wazistaguli. Kwa hiyo naweza kusema kwamba leo hii mechi ni tamu, mechi ni tamu, haupaswi kuikosa hata dakika moja ya mchezo. Kiukweli, Anicet Oura amekuwa ni mchezaji ambaye pia amekuwa kila siku akionyesha mwendelezo ule ule. Ni mchezaji ambaye akifika eneo la goli huwa hafanyi makosa, akipata nafasi huwa anatumia nafasi zote ambazo amezipata Anicet Oura, basi ameweza kuziconvert kwa magoli. Hii inadhihirisha kwamba Simba sasa hivi hata kama Selemani Mwalimu hayupo, basi Anicet anaweza kusema kama namba 9. Na kipindi cha pili tunaweza tukaja kuona kwamba Anicet anaweza akasimama pale juu na Elie Mpanzu akasogea pembeni na Libasa akakaa pembeni. Na maana Oura anaweza kukaa zaidi kwenye namba 9 kwa sababu yeye anaonekana kuwa ni bora zaidi kwenye kustrike mpira wavuni. Kwa hiyo tutegemee kipindi cha pili kitakuwa kipindi chenye ladha. Tutaona kipindi cha pili jinsi unavyobadilika. Chama tutamuona na wachezaji wengine tutaona. Kwa hiyo tusubiri game yenye ladha. Kweli game na ushindani, tutarajie makubwa.